Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa nafika ofisini kwangu inshallah. Ndugu yangu, usife maskini. Ukifa maskini umetaka mwenyewe. Hebu jiulize, Mwenyezi Mungu kakuumba uje ili uje uteseke? Sio kweli. Ni jinsi gani tu unaendea mafanikio yako, jinsi gani unaendea juhudi zako, unafanya juhudi kwenye mafanikio. Njia zipo za pete, njia zipo za viumbe, njia zipo za dawa, njia zipo za kila aina za utafutaji, ndugu yangu, kupata mali, nguvu, cheo kwenye madini, mivuto. Lakini leo ndugu yangu, nimekuja nikupe hii talasimu. Talasimu hii ni ya mapenzi. Hii talasimu inawakilisha mapenzi, yani kazi zake kubwa. Nimeiandaa mahususi. Hii ni zawadi ya Idi, haina mambo mengi. Hii ina kazi nyingi sana ndugu yangu, lakini uwe huna vikwazo, huna mashetani wala mikosi. Sasa kazi yake inamvuta mpenzi wa aina yoyote, awe popote. Pia inasababisha mtu akupende hata kama akiwa mbali. Yani kuna ile mtu kasafiri sasa anakuwaza huko na aliko. Pia akulilie. Unajua kuna ile kumlilia mtu sasa kama hajakuona hanywi maji hali wala halali. Hii kazi yake. Pia akupe chochote unachokihitaji. Hii ndugu yangu ina mambo mengi sana kwenye mapenzi. Sasa ina mambo hizi ni chache, nataka nikupe. Ina namna mbili njia hii talasimu. Moja ina namna ya kunywa, utaandika na zafarani. Zafarani hiyo utaweka kidogo, miski nyekundu kidogo sana, changanya na zafarani. Andikia talasimu hii. Baada ya kuandika, chukua uchafu wako wa masikioni, sema hivi: fulani bini fulani, awe mwanamke au mwanamume, kwa jina lako unalijua, nataka kuanzia sasa anisikilize mimi tu, asisikilize mtu yoyote, mwanamke yoyote au mwanaume yoyote. Huu uchafu wangu wa masikioni anisikilize mimi tu. Weka kidogo kwenye talasimu yako, weka kwenye maji, afu weka sasa kwenye maji ya kunywa chakula ama juisi. Hiyo imetosha. Sasa ukitaka kwa njia ya kuchoma, ukitaka kwa njia ya kufusha na kufunga, andika na peni kama hivi nyekundu. Ukishaiandika talasimu yako kama hii, andaa vitu vifuatavyo. Andaa pilipili manga 7, andaa pilipili kichaa 7, andaa chumvi ya mawe 7, mtama mweupe punje 7, udi marashi kata 1, andaa mpunga punje 7. Kisha chukua miski nyekundu na miski nyeupe, chukua jifti of Zanzibar, chukua na mavi ya mbuzi aina ya mtu unayemtengenezea. Kama ni mwanamke chukua dike, kama ni mwanamume chukua dume. Funga katikati, choma, fusha. Paka ile miski na nani, pakaza vizuri hapo baada ya kuandika kwa peni. Ndugu yangu, choma ziwe 7 kila siku moja. Wallahi wa billahi atakuja kabla hata ya siku 7. Na utaona mapenzi yatakavyokuwa. Ni hatari. Talasimu hii ni hatari. Nimewatengenezea watu wengi sana ndugu yangu. Hii ni zawadi ya Idi. Ni mujarabu sana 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 sana. Insha Allah. Pia unaweza ukatengeneza ukaenda kufunga kwenye mti, zile za kuchoma na nyingine ukafunga kwenye mti ikawa inapepea. Ndugu yangu atakuja kama kimbunga, hata kama alikuwa pia atakupenda kuliko chochote kile. Talasimu ina maajabu makubwa sana sana sana. Ni Sheikh Igwee, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.